Jina langu braza, yani bata bata maya au bata boy. Anakula bata. Hatukulia kawaida braza.
Ah, mimi Kiingereza nishapitia japokuwa sio sana, ila ile kidogo naijua.
Kiungo gani yani moyo unaitwaje kwa Kiingereza?
Moyo. Ah, sijui. Eyes. Ah, blaza. Hilo swali utaniulize siku nyingine.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, ni muda mwafaka wa sisi kukuletea kitu ambacho ulikuwa ukikisubiri kwa muda mrefu, na hapa tupo LA, tunakuja kwenye sherehe ya makundi mawili ambayo yanafanya sherehe yao sehemu moja. Hapa kuna kundi ambalo limevalia kapelo nyeupe ambalo zimeandikwa KB na zingine zimeandikwa kwa nyuma Michael Boy sijui. Kwa hiyo hivyo basi nimesema kwamba bana, nataka niweze kuzungumza na wenyewe kwanza. Mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma ya kamera yupo Mason Creator. E bana, nataka niweze kuongea nao kuweza kujua majina yao na kitu gani ambacho wametuandalia wenyewe kama wenyewe. Bana, kameramani tuongozane. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Wewe ni nani kwenye hili kundi kwanza?
Mimi ni mwanakamati tu kwa kundi.
Mwanakamati. Unaitwa nani?
Sekyo Elebo Oko.
Jina gani hilo?
Sekyo Elebo Oko, elinkala siyowe. Jina la Kikongomani la Kibembe yani.
Mbona jina lako lenyewe linatisha mwana?
Ndo maonyewe mimi mwenyewe unaona mitisha.
Na hapa kwenyewe nimeona kwanza umevalia bonge la raba na suruali yenyewe ni ya kutisha sana na kofia na tisheti. Vipi, vimechukua kama gharama ya shilingi ngapi?
Hapa imechukua 100,000 tu vyote na vyote hapo.
100,000.
Eh.
Hiyo 100,000 ni ya mtu ambaye alikusaidia au mwenyewe umejigharamia?
Ah, nimejigharamia mwenyewe.
Umejigharamia mwenyewe.
Eh.
Vipi hapa kwenye hili kundi upo kuna miaka mingapi?
Kwa miaka mingapi?
Una miaka mingapi upo kwenye hili kundi?
Haijafika hata mwaka hata miaka.
Na hapa naona kuna makundi mawili. Kuna mmoja ambao wamevalia Michael Boy, kuna wengine wamevalia t-shirt ya KB. Vipi, unanifafanuliaje kwenye haya makundi mawili?
Hapa kundi la kwanza ni la kwetu Michael Grab. La pili ni hilo AKB kama ndo AKB. La tatu ni ile imevalia nguo nyeusi. Zimeenea. Najua ni kundi tatu ndo ziko hapa.
Asante sana kaka.
Fresh kaka.
Bwana anasogea na mmoja baada ya mwingine mwenye kundi kwenye hili kundi nataka niweze kuzungumza nao wote. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaona umetisha sana.
Kawaida.
Jina wanakuitaga nani?
Jina langu ni Eto.
Eto. Watoto wangapi?
Mimi sijazaa.
Kwa nini hujazaa na pisi la mama hilo hapo la kweli?
Bado najua maisha yangu. Bado najua maisha. Maisha nyumbani, si unajua tena.
Basi kwa hapa kwenye hili kundi upo na miaka mingapi?
Mimi. Yaani kusema kweli, na yaani nina siku moja na ndio yaani
Siku hiyo hiyo na umepewa jezi, umepewa kila kitu.
Eh, ndio hiyo.
Aisee, hili kundi kweli mmegharamika.
Yaani wewe acha.
Vipi mtu ambaye anahusika na mambo kama haya yupo wapi?
Yupo Marekani.
Yupo Marekani. Basi mpe salamu zake ziweze kumfikia popote alipo kupitia hapa Sadi TV.
Yaani mimi nampa hai tu popote alipo.
Anaitwa nani?
Michael Boy.
Michael Boy. Geuka nyuma kidogo tuweze kuona hiyo t-shirt imeandikwaje. Bwana, imeandikwa Michael Boy Group. Na jinsi unavyoona kwa mbele imeandikwa KB. Hii KB ina maana gani?
Ah, kaka kumbe sikajua hivyo jamani.
Sawa, asante sana. Bwana, nimesogea kwa dada mwingine. Mambo vipi leo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unatumia simu ya shilingi ngapi?
Simu 200,000 tu ni kwa.
Simu ya 200,000. Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Jessica.
Jessica. Una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja. Na upo kwenye ndoa kabisa?
Hamna, nipo nyumbani tu, nipo single.
Kwa sababu gani?
Ah, maisha nyumbani yamenishinda.
Hivi ukipita mtaani wakikuita mshangazi wewe unajisikiaje?
Yaani hiyo jina haiwezi hainifanani hata mimi kuitwa mshangazi, kwa maana mtu akiniona tu anafikiria wala sijazaa hata kuzaa.
Hujazaa.
Eh, ila niko na mtoto.
Na kukiwa na mtu ambaye labda anakuhitaji anataka aweze kuishi na wewe, anakupataje?
Ah, mtu akitaka kuishi na mimi ni masafa marefu sana.
Au sharti gani ambao unajiwekea wewe ukiwa kwenye mahusiano labda?
Kwenye mahusiano? Mimi kwenye mahusiano hizi nikakuwa kwenye mahusiano, ila sio kila mtu ambaye anataka kuwa kwenye mahusiano na mimi ili nimruhusu, hamna. Mpaka mimi mwenyewe nipende.
Sawa, hapa kuna makundi mawili ambayo kundi la kwanza limeandikwa KB na lingine limeandikwa Michael Boy Group. Upo kwenye kundi gani?
Mimi nipo kwenye kundi la Michael Boy.
Michael Boy.
Miaka mingapi upo kwenye hilo?
Mimi na mwaka tu.
Na mwaka. Kwa hiyo ili kundi lina mwaka mzima.
Mwaka.
Au ni zaidi?
Mwaka tu.
Asante sana kwa muda wako.
Haya.
Bwana, nasogea mmoja baada ya mwingine. Mambo vipi mwanangu?
Fresh bro, mzima.
Shwari.
Shwari.
Ududu.
Ududu mwanangu.
Unaitwa nani?
Wananitaga Bleka, soma hata jina kwenye bango ile pale.
Vipi hapa kwenye hili kundi hujapata hata demu?
Ah, sina na maswala ya demu hapa. Kwanza mwenyewe naumwa, nakuja kwa sababu heshima ya bosi tu.
Heshima ya bosi.
Ndio.
Michael bana ana miaka mingapi ipo Marekani?
Michael mimi kama mimi siwezi nikamjua, maana mimi Michael ni rafiki yangu kipindi kirefu sana tu. Yaani kibahatisha inaweza kuwa mitano au minne.
Sawa, wanakuitaga nani kwenye kijiji chenu labda?
Mimi wananiita leo boss, ukipenda wananiita Bleka, Mr. Mitongo. Yeah.
Mr. Mitongo.
Yeah.
Kwa nini ulipenda sana kujiita Mr. Mitongo?
Ah, si unajua tena ile mimi ni msanii kwanza kwenye kijiji chetu.
Naomba tuimbie kidogo.
Mimi kwa fomu kuhusu
chochote yani kuhusiana na kwanza hata na sherehe yenyewe hiyo.
Sherehe kama hii hapo, hiyo ni freestyle hiyo hapo.
Freestyle piga hivyo hivyo. Pita nayo.
Oi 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 Michael boy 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 Michael boy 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 boss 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 Grapula boss boss. Hapo imetosha bro, bana naumwa sana.
I say, yani inasemekana kwamba yeye ni mgonjwa lakini amekuja kwa sababu ya boss boss boss. Bana Michael, popote ulipo, salamu zangu ziweze kufikia kwa sababu umefanya kitu cha kutisha sana. Hapo umegharamika jezi za kuchanta, maana ni nyeupe na nyeusi kama sijakosea. Na nyuma huku kumeandikwa kwa rangi ya nyeusi na kijani. Basi asante sana kwa muda wako.
Ndio brother.
Tunasogea mmoja baada ya mwingine, japo watu wamaliza wote kwa sababu ni wengi sana. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe umetisha sana.
Kawaida tu.
Kwa gharama ambayo unaitumia labda kwa mafuta, unatumia kama shilingi ngapi?
Mafuta 15,000 tu.
Vipi kuhusiana na labda kinywaji, ushatumia kinywaji chochote?
Kinywaji mimi sijakunywa blaza.
Hujatumia?
Sijatumia blaza.
Kwa sababu gani?
Ah, sijatumia tu.
Maana kuna watu ambao sasa hivi wanatembea na glasi tu mkononi.
Glasi ya? Mimi sio muda sio mrefu na kunywa blaza.
Unakunywa.
Kunywa blaza.
Unatumia kama hivi ili mtu alewe anatumia crepe saa ngapi ili alewe?
Mimi sio mlevi blaza.
Sio mlevi.
Ah, sasa nikajua.
Sasa ili mtu alewe anatumia crepe saa ngapi?
Mimi sijui, mimi sio mlevi blaza.
Sio mlevi.
Sio mlevi.
Shukrani sana.
Ndio blaza.
Unaitwa nani bwana?
Niga Mr. Money, mtu mwenye hela zake, yani kijana mdogo. Ai, ndio mimi hapa.
Wacha wewe, jina ndefu mwanangu.
Hauwezi kuelewa.
Unajua kuliandika tu hivi unachukua pepa ngapi?
Pepa kama 4 hivi.
Kama 4.
Kama 4.
Basi neno moja kwa Michael Boy kufuatana na hichi ambacho ameweza kufanya kwa siku ya leo.
Michael Boy, kwa nimeshukuru sana kwa sababu sherehe ni pambe sana yani imeshine. Nimeshukuru sana na azidi kufanya jambo kama hili yani. Zaidi ya hapo yani. Nitashukuru sana brother.
Asante sana mama.
Ndio brother.
Umeua.
Asante.
Haya, mambo vipi? Mzima. Wewe umedamshi sana. Mbona kinyonge sasa? Cheka basi kwanza. Unaona? Amecheka kwa sababu nimemchekesha. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Asha kwa jina maarufu De Mama.
De Mama. Na ndio maana nimeona pale kwenye bango bana, nimesema kwamba huyu dada nitaongea naye baadaye, ila nitakuwa na interview ya kwako peke yako. Unasemaje?
Haina noma.
Haina noma. Wewe pale kwenye ile bango, kwa nini uwekwe pale na wengine wasiwekwe? Au wamekupendelea?
Wengine wakina nani?
Kuna watu wengi hapa lakini wewe umewekwa pale.
Mbona wote tupo pale sasa?
Zaidi ya watu ambao wapo walikuwepo hapa na wale ambao wapo kwenye bango, wale ni wachache. Sasa sijui pale kwenye bango umewekwa kama nani?
Mimi kama mwanagrap.
Kama mwanagrap. Wewe ni kwenye ile grupu upo kama nani?
Mimi nipo mtu
Wazifa wako.
Mimi nipo mtu kawaida tu.
Mtu kawaida.
Yeah.
Haiwezekani ukawekwa kwenye bango.
Yeah.
Labda unamtongoza bosi.
Hamna bana, siwezi.
Unahusiana na bosi.
Hamna.
Kwa nini?
Siwezi.
Vipi?
Mimi nimtongoze bosi wangu.
Unamtongoza?
Hamna, hiyo haiwezekani.
Michael bana, huku kuna demo anataka kutongoza. Mtongoze bana.
Hamna, mimi siwezi, mna mchumba wangu.
Basi mtaje mchumba wako kwenye interview.
No, siwezi.
Mtaje.
Hamna bana.
Mtaje afu tumpigie simu.
Hamna, baadaye.
Baadaye. Sasa sawa, hivi hapa kwenye hili kundi upo una miaka mingapi?
Mimi kundi letu halijafikisha mwaka bali tunaweza Yeah.
Fikisha mwaka. Na miezi mingapi?
Kuhesabu sasa ndio shida ndugu yangu.
Kwa hiyo shule ukwenda?
Shule nimeenda.
Sasa ikiwa kwamba umeenda, kwa hiyo unajua kwamba ni miezi mingapi?
Subiri sasa. Kundi letu lina
1 2 3 4.
No, mimi sijui Kiingereza.
5,
Kundi letu lina miezi 6.
6.
Yeah.
Kwa hiyo ndio 6 hiyo.
Six months.
Mimi sijui Kiingereza.
Bana basi nimeshukuru sana kwa muda wako dada.
Haya poa, haina noma.
Ila jina lako tena ulikumbushe?
Kwa jina naitwa Asha.
Mama nani?
Asha. Kwa jina maarufu De Mama.
De Mama. Basi nitazungumza na wewe baadaye.
Haya, haina shida.
Haya. Bana mambo vipi?
Fresh.
Mzima? Naona micheni kibao.
Kawaida yangu kabisa.
Tisha sana.
Asante sana.
Unaitwa nani mama?
Mimi kwa jina naitwa Imperceptible.
Aisee, majina mbona ya kutishatisha hivi?
Hilo ni jina la Kifaransa.
Hivi labda ushawahi kucheza movie labda?
Mimi sijawahi kucheza movie kabisa.
Kucheza movie.
Ndio.
Alafu mbona kasi yako kama mwigizaji fulani?
Ni kawaida yangu tu.
Vipi hapa wewe umekuja kama nani?
Mimi nimekuja hapa kama mwana group wa Maiko Boy. Yeah.
Kwa hiyo haupo kwenye KB.
Yaani mimi nipo kwenye KB maana yeye ndio bosi wetu mwenyewe KB.
Kwa hiyo ndo anaitwa KB.
Yeah, yaani KB ni kama kifupi. Ila kwa ufupi ni Maiko Boy.
Yeah. Yaani K ndo kwa hiyo ndo amefupisha.
Yeah. Yeah.
Sawa, asante sana kwa kutuelewesha maana kuna watu wengine walikuwa hawajaelewesha hivyo.
Maana mimi Kiingereza nishapitia japokuwa sio sana ila ile kidogo, ya ile kidogo naijua.
Nishapitia. Aisee. Basi na mimi ningekuwa najua Kiingereza basi ningekuchallenge. Ila nataka uweze kuniambia kwenye mwili wa mwanadamu kiungo yani moyo unaitwaje kwa Kiingereza?
Moyo? Sijui.
Soma Kiingereza.
Ya, Kiingereza nimekisoma lakini sikufikia level ile ya juu. Ya, nilikuwa bado nimeanza lakini nilikuwa nimekata tena.
Alafu macho.
Macho nayo sijui kabisa, siwezi kudanganya.
Macho hujui.
Maana si kitu chochote kile ambacho nilisoma. Ya.
Hivi eyes huwa zinapatikana wapi kwenye wadi?
Eyes. Blaza. Hilo swali niulize siku nyingine.
Kwani nikutafute siku nyingine.
Ya.
Asante sana. Umetisha sana.
Maana sasa hivi tupo kwenye nyingine mambo, sio tena mambo ya kuulizana mambo kama na hayo. Itakuwa inanichanganya sasa.
Aisee, basi haina shida, mimi nitakutafuta.
Asante sana.
Fursa ipo.
Asante sana.
Bwana mambo vipi?
Poa.
Umetisha sana.
Asante.
Vipi labda unaweza ukaniambia nini kuhusiana na siku ya leo kwanza?
Nafurahi tu.
Nimefurahi sana. Unaitwa nani?
Musa Tech.
Unapatikana wapi?
MA.
MA. Kwa hiyo hii sherehe kwako wewe imefikaje fikaje yani kwa upande wako labda kwa upokeaji?
Nimepokea vizuri tu.
Umepokea vizuri. Basi sawa, labda unatumiaga pombe?
Hapana.
Unatumiaga pombe? Basi sawa, mimi nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Asante. Bwana mambo vipi mama?
Safi.
Ududu.
Ududu yani
Naona upo na nani hii hapa unaitaga nini?
Cup wewe mwana.
Yeah?
Cup.
Sio take away.
Ndio hii hapo, si hapo natumia ndio maana inaitwa take away.
Nilikuwa nasema hichi kikombe kinaitwa
Cup tu ya mwana.
Basi sawa, hivi wanakuitaga nani mwana?
Naitwa Manix OG.
Manix OG.
Yes.
Vipi wanawake wangapi?
Unaanza tena unaanza kutaka kunifuatilia maisha yangu.
Nimeuliza tu.
Na wake watatu mwana.
Watatu.
Ndio.
Ya Maiko Boy amefanya sherehe hapa. Hii sherehe inahusiana na nini hasa?
Hapa sherehe inahusiana na watu wana family, marafiki zake na watu wote ambao wanamsupport yeye kwa kukuza kipaji chake mbele. So yeye amefanya hivi kwa kufurahisha kijiji pamoja na watu, familia, watu ambao waliwasaidia kwa.
Asante sana kaka.
Yes.
Nimependa sana.
Yeah.
Haya, mambo vipi na?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nimesema mimi nitazungumza na wewe kwa peke yako ila baadaye kidogo. Vipi labda wanakuitaga nani?
Beatrice.
Beatrice. Kutokea kijiji gani?
Amen.
Wewe umetisha sana bwana.
Asante.
Yaani umewaka kuanzia chini hadi juu. Utafikiri boss lady fulani. Au ndio ule mtoto wa da.
Hapana.
Huyu mtoto wa Kimakonde hivi.
Sipo.
Kichaga kichaga. Haupo kabisa. Vipi labda unazungumziaje siku ya leo kuhusiana na sherehe hiyo?
Nasikia nina furaha sana.
Una furaha sana. Basi sawa. Mimi nitakuja kuzungumza na wewe baadaye. Unasemaje?
Nipo.
Haina noma, baadaye bana.
Poa.
Bwana mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ududu?
Ududu mwingi.
Wanakuitaga nani bwana?
Hey, bwana Baba OG aka Bata kama Bata.
Baba. Bata.
Ndio jina langu hilo.
Bana, ikiwa kama bata nimepita hivi, alafu linaitwa Bata, wewe unaitika?
Hey, jina langu brother, yani Bata, Bata Maya au Bata Boy.
Wewe unaitika jina ambalo sio la kwako.
Namwambia Shega kabisa.
Shega? Kwa hiyo mwenzako na wewe.
Bata kabisa.
Bata. Kwa hiyo wanaosema kwamba sisi bana tunakula bata, wewe kwako unaisikiaje?
Anakula bata. Hatukuja kawaida brother.
Basi sawa, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana mimi hapa nipo na kaka hapa ambaye Ndo msababishaji wa mambo yote haya hapo unayoyaona. Unaona? Na wakishirikiana na Maiko Boy huko huko USA. Bana, salamu zikufikie popote ulipo, maana umefanya kitu cha kutisha sana na nimependa kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, maana ni sherehe ya kufana sana. Hivi hapa mmeandaa kreti ngapi za bia?
Hapa tumeandaa kreti 15 za bia.
Kreti 15. Kwa kuna walevi tu hapo.
Za bia. Yaani wapo kabisa kinoma.
Wapo. Wewe unatumia kama kreti ngapi?
Wapo kabisa. Mimi mwenyewe sio mlevi hapo.
Wewe sio mlevi.
Yaani natumia soda.
Unatumia soda. Kwa wali vipi?
Eh?
Wali.
Vyote tunatumia hivyo hivyo.
Wali unatumia?
Ya, tunatumia brother.
Hivi kiungo gani ambacho huwa kinawekwa kwenye wali kinaleta ladha ya juice?
Hawajua viungo, yani siwezi nikafahamu viungo maana mimi yani sio mpikaji. Sio mpikaji kabisa. Yani wanawake na ndio wanajua hivyo vitu. Mimi hapa niko kama vile msimamizi tena mwana grapu. Mwana grapu.
Msimamizi.
Msimamizi tena mwana grapu pia.
Kwa hiyo labda unawaambia nini kwa wale ambao wanakutazama hapa Sadi TV?
Na yale nawaambia tu asanteni sana kwa kutufuatilia sisi wana Maiko Boy Grapu. Yale baraka ziwafikie kabisa, yani popote walipo kabisa, Mungu awabless sana kabisa. Awabless.
Shukrani sana kaka.
Poa brother.
Basi nitazungumza na wewe baadaye kidogo.
Poa poa brother.
Haya, bana mambo vipi?
Poa bro.
Mzima?
Shwari.
Ududu?
Mwingi tu.
Wanakuitaga nani?
Mimi naitwa Msejo, ukitaka niite Baba Yamal au Badegole.
Baba Yamal.
Yeah.
Baba Yamal bana, kuna Yamal huyo wa Ulaya. Ndio mtoto wako?
No, nafikiri nimepanga mwanangu jina kama ni mwanangu ule dogo ni mmoja kati ya wachezaji ambao nimetokea kuwapenda sana.
Au wewe ni mshabiki wa Barcelona?
Ni mshabiki wa hivyo hivyo yani, yeah.
Yeah, hivi kipigo kitakuwa ni lini?
Na usiamini kama kuna muda wa kufungwa tena, maana tulichonaweza sasa hivi ni mwendo hadi final.
Basi haina shida. Wewe umekuja kama nani mwanangu?
Mimi kwenye sherehe hii hapa, mimi kama CEO. So ukicheki Yeah, mimi ndo CEO.
Wewe ndo CEO. Kumbe ndo CEO bwana.
Ndio.
Basi huyo hapa nataka niweze kuzungumza naye peke yake na hawa viongozi nataka niweze kuzungumza nao. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.